Aje wasee, Alberto Maisha States mazee.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Leo sija record kwa job, nilikuwa nimemaliza job. Nikarealize sikuwa nimerecord anything the whole day. So nilikuwa na speed speed sana.
Maisha States, Maisha States.
Hiyo job ni kitu nisha do before, so see no big deal. Hiyo video mshaona already, ndio hiyo sasa. So mazee nachukua kompyuta yangu Micro Center na mwanaache ni wa bring along. Iza kwa ride poa tukibonga bonga ama vipi? Juu mazee leo sija record kabisa na bado kuna daylight before giza ingie. Kama na moja imeni let down, but niko na ingine hapo moga naye backup. So ita record tu ile maybe angle number 3 ama vipi? And na microphones. Did we any sina anything na microphone na kila kitu nimeweka tu hapo hivyo standby. Sasa ningedo nini bana? So natumia tu ile sound ile ya gari vile inaenda. Sijui kama itakuwa poa, tutaona tu. Though gari kuangi very noisy, hiyo go quiet kiasi, so maybe itakuwa na audio poa. Tutaangalia, tutaona tu bana. So ndio hivyo bana. So manze kuna kompi yangu moja ni mzee sana, ni ya kampuni. Nimeitumia for a while, lakini nilipeleka nini, hard drive ili fail. So nikamwambia sahii I don't even want to do hard drive anymore, waniwekea ile SSD. So ananibringia SSD sahii. Ishakuwa poa, amenitumia ka text. Naipitia nichukue. Kama nakuwa allowed ndaingia ndani na kamera. Unachukulia zile ma secret shots ama vipi wase? Ikubalika. Kama iweze kubalika basi tutaona tu vitadu pia. Hakuna noma ama vipi? Sasa funga kamera niingie ndani nione kama naweza recordia nikiingia hapo ndani hiyo place. In place ya makompyuta waga place poa sana. But I don't know if I'm allowed to film, but tutajua tu. Wakataa bahati mbaya, wakubali hivyo hivyo pia. Na kamera kadhaa extra hapa hivi. Poa poa mazee, nimekuwa job leo. Leo nimebonga na msee mmoja, si mbaya sana. At least ni poa. Nasikia poa nikiongea na nyinyi by the way, sijui kwa nini nasikia tu poa sana. Wasee wamechukua hizo, yani people are taking action and they are turning their dreams into reality. So inanibamba sana hiyo story. Nyinyi hata mjui by the way, inanibamba sana. Mkamnyinyi wote hapa hivi tutakuwa kama kuna army fulani ya wase wana take action. Hata sijui tutakuwa nini tukikuja hapa sisi wote. Itakuwa noma sana. Inaweza badilisha hata country mzima bana. Vile nilisema ni ka movement, a good positive movement ya wase, you're not waiting for things to happen, you make it happen yourself. Unaona ndio story kaa hiyo. Hiyo ndio hiyo kitu muhimu sana. Huwezi ngojea kupoa poa vitu kila saa, lazima ukuwe tu sometimes unakuwa go getter. If you need something, you go get it yourself. Unaona? Na kwa hivyo. So ni muhimu sana kudo hizo vitu bana. Mimi naku encourage kabisa mazee, kama uko na hiyo moto, go get it, be a go getter. Unaona? Usingoje upewe pewe kila siku. Na by the way, so sometimes hiyo gari kaniambia wife leo tuko na bonga bonga na yeye. Tuongea story ya YouTube na mshow ume make my video ati nime make but sija post. Sana mshow ukimake na uweze kupata uja post. When are people going to see the video? Unajua hii mambo ya video ni very strict by the way. Ni kama yani you have to look at the people who are watching you, alafu useme I don't want them to go a day without a video. Kama Sunday mazee nilimiss live, tulichelewa kidogo, ilifaa tumalize hiyo story mapema ndio kama ni do live, lakini hiyo Uber ya kwenda kuchukua mama kaya hii ikachelewa. Msaka cancel hivyo tu yani. So ilikuwa Sunday mazee, time moja crucial yani iko very busy. Before to get mset na ngoja kaa 45 minutes. By the time anakam kumake my shot 11 imeingia 12. Kuingia home nilipata hata siwezi toboa sasa hata ku do anything. Nikaanza tu ile nikasema saa hii ni bahati mbaya, nika let go tu, nikasema unajua nini? Leo sitafanya live. But live inaendelea next week on Sunday. Nataka kucarve hiyo party kwa tu ya kudo live. Sitachukua anything else around hiyo. But hii ilikuwa na come anyway. Unajua ni mama kaya hii bana. So tunakam kushoot video by the way. That's why niko nime end up na yeye. Alafu nikamwambia mazi, mbona uishi States? Akasema ati yeye amekam kutembea alafu anarudi. Bado ako na job yake. Nikamshow sasa, si unaweza tu uende umalize job yako alafu kama stay huko. Sema yeye hawezi stay huko, tukaanza kubonga bonga. Nikamshow mazi, unajua kuna vile hapa hivi was a makes things work out. Unaona? Hakuwa anajua hiyo part by the way. Akona mtu yote hapa mmoja, bado hakuwa anajua hiyo part yake inaweza work out. Yako atiki maisha ni Kenya tu. Yeye alimaliza story yake. Nikamwambia hapana, hapo waweza come. Kile ilimsell out kabisa ni ile story nimwambia vile Mbuyu na mother ako hapa, na Mbuyu mother ana drive, ako na drive mtaani, ako na license, bado uko na drive ana ndai yake, yeye enda job. Ikamencourage sana. Alafu pia mother ni mzee kumliko yeye. Nikamwambia kama if my mom can do it, why can't you? Sema enyewe that's a good idea. Nikamwambia kama kuna time ningetaka aende meet kina mother na Mbuyu. Unajua wanaishi wapi? Uko na hao yao wanaishi alone. Ala! Ikamthrow off kabisa, sema ah, mimi sikuwa nafikiria hivyo. Akasema hajaipata mtu yule anamwambia kitu kaa hiyo, yani ile hata cross thought yake ati anaweza kuja stay hapa hivi.
Huona kama hapa life ni hard tu, yo come kuvisit alafu anarudi. Kaambia hapana, unaweza kaa hapa hivi. Tukaongea ongea hivyo story sasa, nikampatia my information. So nimesikia ameanza kuongea ni kama aliongea positively. Unajua yeye ni actor. So alisema ati mimi ndo nimemleta hapa. What she meant ni ile mimi ndo nimemleta hapa ile kiasi ile, yani nimempatia vitu hajaisikia before. Unaona sasa? Yeah, that's exactly what I do. Mimi nimwambia wasema Maisha States, naambia the same same thing nimwambia. Microphone imedunda bana. It's be tighter, does it? Haziwezi move, atatuka hivi. So akabambika sana na hiyo story by the way. Akabambika sana sana. Niambia mazee, mimi sijaisikia story kama hiyo. Nikamwambia hiyo ni Mungu kwa channel. Of course, Maisha States si kitu famous sana. Ni msee kama mimi bana, mimi hata sijui vlog, unaona. Mtu tu wa kawaida, naongea tu na wasee za kawaida. Nothing fancy, just my ugly face. Utajuaje this is celebrity? Sijui kama za rescue mic, najaribu kama na drive, ndio. Kiasi naweza kama ina record. Kama ina record. Unaona? Lakini ndio hivyo bana, inakuwa hivyo mazee, lazima wasee, lazima uencourage msee ndio akue ajue unaendangaje hapa hivi, life inaendaje hapa hivi, unaona? Huwezi assume tu watu sana wanajua hizi vitu. Wasee wengi wajuangi hizi vitu. That's why Muzi do. I'm very encouraged, by the way, very encouraged. Kama unajua mimi nikiona Makaya hii ni celebrity kwangu, honestly ni celebrity. But then tulishoot my video and act spontaneously. Hata hadi mwambie kinomwambia tu, oh, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Anaenda narudi. Nailed it. Nailed it. Hakuna take tulido twice, by the way. Every take ilikuwa one time, one time, one time. Na hitu ni ile kitu tu ile yake mwenyewe, ile tu yani kitu hata sitaki kuongea hii story by the way, but hata sijui na post hivi. Labda nita post video baadaye. Sasa nitakatia plot ya nini. But sijawashow by the way, so mind sana sijawashow hiyo plot. Sijaharibia mtu yoyote, so I think tuko okay. So nitaweka hii microphone bado. Naogopa kuigusagusa juu na drive. Ingia hapa itaniokolea, imeingia wazi wazi. Imeshika kidogo. So ndio hivyo bana, so nikamwambia hapa ni possible, unaweza move in. Kama yako na mtoi wake hapa, ako na wajukuu. I mean, come to kana wajukuu, figure out how people do things here. Tafuta job ile uko comfortable nayo, endelea ku act. Nimwambia hivyo. Hata fungua YouTube channel, kaa chini kama man cave, ambia wasema advice. Ile inaweza kuwa income ingine hapa, income. Sema, oh, I've never thought of that. So hiyo story ilimbamba sana by the way. Mpaka akapigia yule judge ule wa vioja mahakamani. Kamwambia hiyo story, ilimbamba sana. I could tell, unaona. Sema mimi, I'm glad I'm part of your movement. Unaona sasa? Sijui, I don't know you guys, but mimi muskia poa. You know what I'm saying? I'm a grasp, I understand your concept. Juu mazee, ukiunderstand your concept, kumbuka mimi nina mafaults zangu, I'm not the best guy, mimi ni average guy. So if I can do it, average me. So imagine wewe msem smart, how much you'll do. Ile step mupiga step moja, utapiga tatu. Unaona sasa? Unataka kuni pull up, ni catch up. Jimuaga very slow. Mimi sikuagi sijasoma, niko slow kiasi. Yaani kuna vitu kama kuongea kwa video siko comfortable. But now I'm getting used to it. I'm comfortable in my car. Unaona? In my car I'm comfortable. But nowhere else. Unaona hiyo story sasa hiyo? So ni kitu yani najaribu tu. Hii yani najaribu jaribu tu kitu yani I'm really trying every day. Ndio hii box truck by the way, hii ndio box truck. Ile lorry box truck ndio hii. Iko na box, iko na hiyo kitu ya kuangusha mzigo. Unaona on time. Ndio hiyo. Be on time. Ndio kampuni hii ni box truck sasa hii. Ndio hiyo nasema truck ndio hiyo sasa. Anyway, nimenidischarge kwa barabara. But na get point yani. Hajaifikiria hiyo story ati naweza kama niishi States. Nikamwambia utaishi bana mama kaya hii. Kuna vitu mob za do. Wewe ni actor, kuna hizi magroup za ma-actor hapa hivi watu do summer ikiingia, hakuwa anajua hizo vitu zote by the way. Unaona? Juu ni mnatural, mama kaya hii ni mnatural yani. Ukamwambia act, ana snap fingers ako okay, of course jina yake si Mama Kayai, jina yake ni Mary, lakini ukisema Mama Kayai, usnap anakuwa tu Mama Kayai immediately. Unaona? Ni mnoma. Yani you can tell your experience ni rich. Unaona sasa? I was very to wanna do video one take, just one take. Mu recording watu, lakini yeye alinibamba sana. Professionalism. Niko na hiyo privilege kwa the same set na legendary Mama Kayai, legendary. Yani snap finger perfect. Unaona?
Hata mimi sikujua anasema nini kwa video yangu. Nikasema sasa nimuulize swali. Unajua ni actually nikikaa hapo na yeye, you guys can tell. Nilikuwa star struck by the way. Jilifa sifai kubonga juu hiyo shoot, yaani I was confused. So mimi ni mtu wa kawaida tu by the way. I was starstruck kabisa. Unaona? Ni starstruck katika hiyo. Juu ni mama Kayai bana. Vitimbi, ah, hayo wacha bana. Unaona? Lakini ana flow kwa ku make nini content. Ah, mazee, hiyo mother tu ako level ingine. Hiyo ni experience unaweza kuiona tu. Ako level ingine kabisa. Unamwambia plot ndio hii. Yaani unampatia plot, anai supersede. Yaani ana nisemeaje supersede ni nini Kiswahili? Yaani ana go above and beyond ile part umemwambia. Kisa mwambia ingia kwa nyumba, assume ingia kwa nyumba kupata mtu hivi na hivi na hivi. Hivyo tu atoka nje. Ana outdo kabisa, ana outdo hiyo. Ah man, ana outdo performance. That's Mama Kayai for you mazee. Ai mazee. Mimi nimemheshimu. Hiyo acting skills hiyo. Ah, hiyo ameishika kabisa hiyo. Hakuna script. Mi kuna in my past dreams nitaka kudu nini, kudu acting. Sababu nakumbuka kama niko mtoi in high school I used to do drama, theater. Nilikuwa theater. Nitoka theater hapa hivi, yeah. Nilikuwa na acting. Lakini sijai on another level. But I wasn't that good. Nilido tu kama once or twice hivi. But it was something that I could develop interest. Nika meet basketball, nika change mind. Nikaacha hiyo stories za kuact. Lakini ah, mazee. Beautiful. No. Niko na kamera mbili, nikaongeza kamera tatu. So kamera moja ilikuwa kwa gimbal. Ndaniambia tu. Ay, Star Trek. Anyway, sasa story yake. Sasa aliongea poa juu yangu, hata nijui. Unajua mi naona kama namjua. Unajua kikala mama Kai, wewe alikuwa unamjua, sasa mimi nasema kama ananijua. Yaani kama tumejuana miaka mingi. Unaona sasa hivyo. Kumbe yeye anijui. Sasa wewe unaitwa nani? Naambia, oh, mimi naitwa Albert. Tukisahau kabisa. Unaona? Naitwa Albert. Nimesahau kabisa kabisa. Unaona sasa? Nikamrecord. Tukadishi, ni dishi nini huko siku hiyo nimesahau ilikuwa nini? Oh, yoga na chips masala, kuna chips masala, samosa, sausage, kila kitu. Kwa Jojo huko. Nikabuyia watoi pia dishi nikawapelekea. Watoi like masamosa sana. Mtoi wangu mkubwa akasema ati huyu boy mbingi akasema ati those triangle thingies. Hiyo ni samosa. Inaitwa samosa triangle thingies. Unajua wale wa Marekani hata wajui kilugha vizuri. Nikamwambia no, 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 it's samosa, sambusa. Say sambusa. Samosa? No, sambusa. Of course ni samosa ama sambusa sijui whatever. Hata sijui gani ndio accurate. Unajua pia Wakenya tuna lugha yetu. Lakini ndio hivyo siku hizi anaijua sasa. But before akasema ati, "Daddy, can I have one of those triangle thingies?" So sasa iko hivyo. So wazee, mtu huyo kana makeup dem kama ajui kitu. Boy wangu huyu ako 9 year old ana maneno mingi sana. Yaani para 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 talkative. Very friendly by the way, very friendly. Akimeet mtu aseme "This is my friend," atakuhug, atakuongelesha, yani unakuwa best yake immediately. Very friendly guy. My son. Hata huyo mwingine ameanza kama kucopy, but huyo mwingine 7 year old ako kama ako na ile akili kama mimi. Ako na ile ma hint za kuwa introvert in a way, but at the same time ni extrovert juu ya brother yake. Unaona sasa? So wameinfluenciana hiyo story. So mazee ndio hivyo bana. But niko very impressed na Mama Kayai. Ah, mazee, ana flow vibaya. Anyway, nime emphasize sana hiyo story. Imenibamba, you can tell by the way, yani I'm just angalia, niko na smile kwa face nikiongea tu hiyo story. She is really good at hiyo acting. Anyway, na nataka comp sahi. Oh, hope comp itakuwa poa kidogo. Juu kime spoil. Hii ndio comp iko na edit nayo before. Alafu ikakatika juu ya naona story mob ilikatika. So hopefully this time itakuwa at least naweza run run nayo. Labda nakuwa na edit zile vitu zile small small. Juu hii inakaa kwa bedroom. Inakaa kwa bedroom. Na kuna traffic tena. Nataka kwa bedroom by the way. Sitoi kwa bedroom, inakaa tu kwa bedroom full time. Hiyo ni location hiyo nini? Ikaange tu kwa hivyo. Umeona sasa? Ni ile single screen, ni HP pia lakini ni HP mzee. Ndai replace baadaye. Umeona sasa wasee. But muhimu ni ile tuko kwa drive tunaongea, lakini najua what you guys need, mnataka kuona barabara. So nimetoka ilikuwa highway, nimeingia highway ingine freeway. Hii inaitwa highway 100. Ukiangalia hiyo sign na kama imeandikwa South 100. Ni highway ya Minnesota, so kuna Minnesota Highway 100 ndio hii hapa hivi.
Kuna West Side, West Side Drive. West Side ni the street inaitwa hivyo, West Side. Juu ni west side ya Minneapolis. Umeona sasa? So mtakuwa na drive home ndio hii basi. Mniambia whatever you guys want to see. Hata kama upendi pepe yangu mingi, at least ona nini, ona barabara. Ujue kudrive, unaona, ujue this is how I drive from this to this. Unaona? Barabara za States zinakaa hivyo. Kuna traffic mob, sijui niingie line nyingine, but lazima ni sneak in. Itakuwa hard ku sneak. Mother ametoboa. Acha niachane naye tu. Unajua hii traffic itakuwa noma. Acha nijaribu the next niingie hapa hivi. Twende. Hii gari naiamini itapick. Juu ile line nyingine kuna traffic mob, juu sawa nataka kuingia. Wasa wanaenda home sasa, wanaenda home. Everybody's going home. That's why. Tuingie line ya pesa bana. Sasa mu buy gari ya supercharger. Kanyaga hivi ina take off, inapotea kabisa. Nataki mchezo. Pantaka mchezo. So naingilia wapi hata sijui ni hiyo highway next niko poa. Hapo naingia kwa hiyo store sijui nashughulika na juu ni very sensitive hiyo store. Ni ile jaro au wanaangalia mambo ya fraud hata sijui. Naweza record nilete noma hata sijui by the way. Hii koti yangu pia ni ya yellow. Tutaona labda na warekodia na phone alafu nikamkodo hiyo phone baadaye. To see how that goes. Ingia laini, niingia laini ya katikati sasa naenda kwa the next exit. Inda inafaa kwenda service soon, maybe 6,000 miles, 600 miles. Hii ni kama wiki 2 hivi inafaa kwenda service. Hapo sintoanisha sana. Sasa hiyo nasimama hapa hivi, si wacha niende bana. Angalia sasa nimemiss exit hakika naye. Ni wajinga sana. Mzae alikuwa distracted. Unaona sasa? Anyway, mtaweza kuona more road sasa, msijali. Mahao zangu ndio hizo, mseme ndio hao nyingine. Chiki ndo ameni throw off bana, haki ya nani. Nimemiss ingine tena. Nazunguka tu. Nimemiss exit, hiyo exit ya kwanza, ya pili. Juu mzae sijui anafanya nini, anajikuna kuna. Sasa mpaka 50th bana. Katia yes. Ni hivyo ukilose exit mazee, saa zingine unaweza kama kuna place moja ukilose exit moja ni 10 miles kuenda, 10 miles kurudi. So ukilitoka huko hivyo Monticello, okay, acha niko ukimiss ile exit ya Monticello, the next exit ni 10 miles. Hii place yoga noma sana. Nishaipotea siku moja. That's how I know. 10 miles. So ukimiss hiyo exit hivi 20 miles. So mimi na exit hapa hivi 50th. 50th, acha nijiuze, acha niuze. Kuna video moja nimeweka hapa 50th. Sijai post. Poleni wase, sijai post. Ilikuwa magari. Nimejiuza. Nimejiuza je. Labda naipost baadaye. Ni ya magari gari pia ilikuwa inakuanga every year ya summer. Naipost, acha naipost kweli kabisa naipost. Ni ile video nimesave save ile sema tu in case of emergency naipost. I was intending to. Nikaona sasa hii mambo ya gari itakuwa tu monotonous. Juu hiyo day nilikuwa kwa 3 car shows. Nienda moja asubuhi, nikaenda nyingine saa 6, nikaenda nyingine saa 10. So nilikuwa tu car show, car show na car show. Ile ya morning ndio niliwawekea ile ya morning. Hiyo ingine ya 11 nilimiss. Siku record, nilichelewa. Unajua wife yoga hivyo, nikienda home ananiambia tu, "Oh, just come home. When you get home, then you can go do your thing." Naingia home hivi, anipatia shughuli. Unaona? Sijui kwa nini yani. Mimi namshow tu I only have one day to record. So ikienda nimalizane nayo, if you want me to help you out, nikuja home, I have everything. Unaona? Nakusaidia. But hii story inaniambia ati just come. Alafu asema just come, alafu Na kama alafu ananipatia shughuli. Nikamiss hiyo show. Na ilikuwa kwa wadosi, ilikuwa ile private show ile Wayzata Bay. Shafu ya Wayzata Bay, my train ilipita asubuhi saa 2. Hiyo story basi. Unaona nimekula loop narudi north tena, nilikuwa naenda south. Nimiss hiyo exit. Ndio hiyo msee alitaka kuniwachia niingie. Poa poa sababu mwana vile mtu kupotea anazunguka. Minnehaha Creek, Minnehaha, haha. Inaitwa hivyo Minnehaha. So hizo jina za Native Americans. Sijui kama inakaaje, but hiyo hata sijui angle juu 16 mm, which is kama 24 hivi. Labda ningeweka kwa trunk, but nimeweka hapa karibu, hata sijui inakaaje. Hii kama nyingine Sony hiyo ni let down. Inakula battery mbio. Anyway, which is very more. Nitaanzia cage by the way, nitaanzia cage niweke battery. Jumusema where I can use a camera, why not? Let me use a camera. Wakawa siwezi. Hizi GoPro of course hapa mbele lazima ikuwe GoPro juu hutaki kuona ile so big mpaka inaku, I mean katikati ni real but ni itakuwa kubwa sana pia. Unaona sasa? So place tunaishia ni 36 hapa hivi exit. Kabla angalia across the street, na place inaitwa Micro Center. Tunaenda huko hivyo. I was planning to get up before ka 4:30 hivi, alafu ndio nichomoke by 5 before giza ingie. Tumaze giza ikiingia hata huwezi ona baro poa. So inafaa siwezi do video juu hiyo. Nimetoka 50th West 36th Street. So ni mpaka nimeenda 50th. Across the street ndio pale across the street Micro Center. Sijui kama mnaiona. Kama muioni poa. Ndio hii exit door. Tangi ya maji ndio ile. Nasema hii tangi ya maji kama mnasoma The Verge apartment mpya hiyo. Tangi ya maji nasema St. Louis Park. Hii city hapa, hii city, this city, this very city. Nini mayor wa hii city ni Msomali. Our lady Somali. Somali lady. Imagine. Huh? Somali lady ndio mayor wa hii city. Atampantak mchezo. Apantaka mchezo bana. Kwenye maji naongea sana. Sijui kama naingia na kamera bana, hata sijui. I'm still thinking about it. Naweza, naweza uwezi. Naweza siwezi. Oh, hii ni place ya electric bike. Nafaa kuja hapa by the way. Oh, wamefunga saa hii. Oh, ama walihama. Ala? Walihama. Ah, man. Nawatafuta. Juu hapa labda wameenda location moja poa karibu na trail. Ndakam ni rent mabike zote alafu niwaonyeshe. So ba lazima nikam na msendi ani record. Aka nyuma yangu hivi. Na ndio hii sasa hapa hivi ndio ile Burlington. Ile place ya Ruth Kimmel na Seattle. Unaona ndio Burlington. Nimemtaja sasa hii. Ataniweka bomu kwa comment, wacha tu. Oh man. Micro Center ndio hii basi. Burlington ndio hii hapa, alafu the oh. Oh man. Timwache apite, unajua ni nini? Human beings ndio first priority hapa. Human beings have the right of way. Si kaa Kenya ni ma3. So napark wapi hapa? Hii ni ya kutoka ndio ya kuingia. Maybe the next one. Human beings have the right of way. Hakuna story za dua hapa. Hata ufanye nini? Mwana kama huyu msee lazima apite. Nikimwona hivi lazima nisimame apite. So unaona vile maisha States iko hivyo. Usitry tu harakishe msee. Hey, human beings have the right of way. Gari haina right of way kwa sababu gari ni in gari ukipata accident you can replace it. A human being, you can't replace a human being. So anatoka nini? Electric IQ. Ah, labda atoke, acha nisimgoje. Oh, ametoka. Okay, wazi wazi. Hii ni Volkswagen IQ. I think best yangu ana gari kaa hii, sijaiona. Wale wakina kina so, sema jina yake kweli hapana. Acha nisimkatie. Hapa ni baka poa. Mahali hapo hivyo hapo. Sasa. Sawa se, hii neighborhood si mbaya sana, so ndo acha tu nini. Siwezi ingia na kamera. Siwezi ingia na kamera hapa. Labda nataka kurecord na phone wa show juu ni place sensitive. Poa poa.
Acha nichukue hii simu personal. Alafu nikate makamera zote. Kama ndafikia hiyo na sijui kurecord ni nini.